Toka jijini Dar es Salaam, mji wa kibiashara, hadi kufika hapa Tanga, jiji la raha. Hapa ndipo mapenzi yalipozaliwa, nyumbani kwa kina Shaban Robert. Hapa kuna maasimu mambuji bezi wa lugha adhimu ya Kiswahili, na kukaribisha wewe mtazamaji wa Ayoma TV, ikiwa ni muda na wasaa mwingine tena tukiwa tumefunga safari kuitafuta Tanga. Na hapa tuliposimama hivi sasa ni lango la kuingilia uwanjani, kwa maana ya uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Na kilichotuleta si kitu kingine, na habari moja tu ya kukuhabarisha wewe Mtanzania, hususani mwana michezo unayependa soka. Tupo hapa kuangazia mchezo wa Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Wataalamu wa 5G waliifunga kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya NBC. Mchezo wao wa kwanza ulianza dhidi ya JKT Tanzania, walichezea hamsa kwa maana ya 5G, na kwa mara ya kwanza nchini Tanzania ilizinduliwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mtandao mnara huu wa 5G aliuzindua Rais wa Tanzania, lakini matumizi yao walianza kuyatumia Dar es Salaam Africans na wanaonyesha namna ya ubora wanavyoutumia. Kigeregere yeye tayari kaishawasili hapa Tanga, na asubuhi hii tumemfumania yeye ndio akishuka kwenye gari kuja kuisapoti timu yake. Kaka, mambo vipi?
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga, nyanga nyanga, tuipende Yanga kwa maneno na vitendo. Sisi hao tunasemaje? Raha na ziendelee, tabulele la tabulele la tabulele la. Yanga tumegeuka, tumekuwa kama Waarabu.
Bana, hii tabulele Hii ni kama ni kinogesho ambacho kimekuja katika wakati nyie mlikuwa hamjakitarajia.
La. Tabu ni ile ile, tabu ile ile, tabu ile ile, tabu lele la. Kwa hiyo tabu ile ile. Kwa hiyo hiki kinogesho kilipobuniwa na afisa habari wetu Ally Kamwe akiwa sambamba na akina Alwatani Privadinho, vijana ambao wanafanya kazi ya kuonekana, sio ya maigizo. Wakaje tunaona tabulele la. Sasa baada ya kumbugiza mtu baada ya kumbugiza lile kono la nyani zile tano 5, baada ya kupigwa zile tano, sasa ndo tukaambiwa maana ya tabu lele, kwamba tabu ni ile ile, tabu ni ile ile. Kwa hiyo watu wanaendelea kupata tabu, watu wanaendelea kupata shida, watu wanaendelea kuteseka, na hizi tabu zitaendelea kwa wengine. Maana sasa hivi kila sasa timu itakao kuja kucheza na Young Africans itakuja kwa discipline, itakuja kwa adabu, itakuja kwa heshima, sio kukurupuka kurupuka tu naenda kucheza na Yanga. Lazima utumie akili kwamba ninaenda kucheza na nani. Unaenda kucheza na timu ambayo miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika, na yenyewe imo, imetajwa na inagombea. Huwezi ukashangaa siku ya siku unaweza ukashtukia pa mara Yanga kaibuka timu klabu bora dunia, no ulimikoma Afrika, imeibuka klabu bora Afrika, stop kwa nomination na maana pale shusha Al Ahly, Wydad, sijui majani, weka pembeni Yanga anasimama, na hilo linawezekana kwa sababu ya vitendo tunavyovionyesha sisi kama Young Africans, kitendo cha kufika fainali ya kafu, kitendo cha kuvaa medali ya kafu, kitendo cha kuwa na wachezaji ambao quality yake inaweza ikaenda kucheza hata Ulaya, wakina Max pia Nzengeli, Clement Mzize, Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Job au mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United, Big brain hiyo defender.
Kawashusha Ahali, wote hao kwamba weka pembeni Yanga anasimama pale, na hilo linawezekana, Big brain defender.
Yes, Dickson Job. Baba, ujue ni hatari, ni balaa. Haya mambo Ukizungumza hivi saizi hata ukisema mtu unacheka hivi unashangaa watu tu mtu kanuna. Kumbe hasa unajiuliza huyu vipi, mbona mimi shida nini?
Nini kilichosababisha
Kumbe mtu anajikuwa anajishtukia tu, yeye anahisi kwamba yeye ndo labda anachekwa yeye, kumbe hata hachekwi yeye. Jamani, sometimes sisi tunakuwa tuna mambo yetu jamani. Tunakuwa tunajadili kikosi letu bwana. Maana ule moto waliopelekewa siku ile 5 hivi nye tano nyingi nye.
Ya mtani Kigelegele tayari mmeshamaliza na matokeo hayatabadilika zaidi ya kuandikwa kwenye historia kwamba tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 Simba alipokea bao 5-1 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans.
Na kutimua kocha juu.
Kituo kinachofuata sasa na ambacho umesimama kwa hivi sasa, umesimama kwenye lango la Mkwakwani kwa maana tayari upo jijini Tanga, mji wa maraha wenyewe wanauita hivyo. Mapenzi ndio asili yake hapa, yalikozaliwa kabisa, na lugha adhimu ya Kiswahili. Wapo mambuji wabobezi kutoka jiji hili la Tanga. Coastal wapo nyumbani. Siku zote timu zinapokuwa nyumbani huwa zinazihitaji alama tatu, zinahitaji kuonyesha heshima, zinahitaji kuona kwamba tuna hali na morali ya kuchukua zile alama kutoka kwa mpinzani. Unaona game ikiwa ni ya namna gani leo?
Kwanza niwaambie, mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kufika salama kabisa jijini Tanga. Nimeanza safari yangu usiku mida kama ya saa, ilikuwa kama mida ya saa 4 hivi. Maana nimekuja na private hapo. Basi nilikuwa hata sina haraka, nifika mkata kidogo natulia kidogo. Nini yeah. Basi nimeingia hapa mapema, namshukuru Mwenyezi Mungu kufika salama kwa ajili ya kuisupport timu yangu dhidi ya mwenyeji wetu Coastal Union. Timu ya Coastal Union tunaijua, tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi anavyocheza anapokuwa anacheza na Yanga, jinsi anavyokuwa anaiataki Young Africans. Ni tofauti na timu zingine, kwa mfano tunavyokuwa tunacheza nazo ambazo tumeshacheza nazo, ila kama Coast huwa yani mara nyingi huwa anatuletea mchezo mgumu, mchezo unakuwaga mgumu kwa lengo la kwamba huwa ni wakamiaji sana wanapocheza na Young Africans, na sitosahau matukio kadhaa kadhaa ambayo yaliwahi kututokea dhidi ya Coast, kwa mfano kwenye fainali ilikuwa ni fainali ya Azam Federation, yes, walitusumbua sana, ingawa baba ile kijasho kilinitoka, kijasho kilitiririka, kijasho cha yani cha mhao dhidi ya Coast,
Kwa Arusha hiyo Suleiman Sopu aliwaka hat-trick. Na ndo hat-trick pekee ambayo Djigui Diarra ndo alifungwa hiyo.
na alifungwa hat-trick dhidi ya Sopu, na ile ndo akawa amejiuza na yeye akaenda akapata soko Sopu mwenyewe. Kwa hiyo Coast mimi nimwambie tu kwamba kwa ubora wa kikosi tulichonacho msimu huu, mimi nimwambie tu kwamba yeye atafakari namna ya kupunguza labda idadi ya magoli atakayofungwa yeye. Sio kwamba aje eti sasa kwamba akurupuke moja kwa moja ajiamini kwa asilimia 80 au 70, maana 80 kama la kupendelea kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans dhidi ya wachezaji wa Coast. Ukiwaangalia kina labda kina Ajibu, labda kina nani,
Kuna kina Mahadhi
Juma Mahazi hivyo. Kwa hiyo ninakuwa kina Kikoti sawa, mimi ninajua uwezo wao.
Kikoti hapa.
Kwa hiyo lazima wao waangalie quality ya wachezaji wetu na wachezaji wao. Mimi nikiangalia quality ya wachezaji wetu na wa kwao, mimi naona kabisa hii game naenda kushinda, ingawa sijui ninaenda kushinda kwa magoli mangapi, ila pointi 3 ninakwenda kuchukua dhidi ya Coastal Union, kwa sababu wale tayari tumeshajua wale wanakujaga wanakamia. Kwa hiyo sisi sasa hivi kila game sasa hivi tunapoingia sisi uwanjani ni kutafuta pointi 3 kwanza. Tukishajihakikishia pointi 3, mambo mengine ndio yanaendelea. Kikosi cha kuforce matokeo tunacho, mwalimu wa mbinu tunaye, na benchi la ufundi kwa ujumla la Young Africans liko vizuri. Kwa hiyo mimi na imani kabisa nimekuja kuendeleza raha zangu, nimekuja kuendeleza ushindi kama kawaida kwa ajili ya kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kutetea ubingwa wangu wa ligi kuu NBC tena kwa awamu nyingine sisi hao.
Kigelegele, zile furaha raha zote ambazo mnazipata mkiwa Dar es Salaam, huu ndo mji ambao sasa ni kama unawapakata vizuri kwenye starehe hizo za burudani ambazo mmekuwa mkizipata Jangwani. Lakini Coastal hawajawa na mfululizo wa matokeo mazuri, kwa maana ya michezo mitatu ya mwisho amepata ushindi dhidi ya Mashujaa pekee, lakini mechi dhidi ya Namungo amesare hapa nyumbani, mechi dhidi ya Ihefu alikuwa away ametoka suluhu ya bila kufungana, na Namungo pia alitoka suluhu bila ya kufungana. Kwenye msimamo wa ligi anashikilia nafasi ya 13. Timu hizi ambazo zinakuwa chini huku hufanya maajabu kwa timu ambayo inaonyesha ubora au yenye quality ya wachezaji wakubwa. Tahadhari ipi mnaichukua?
Mi niseme kwamba tahadhari tunayochukua ni kutokana na aina ya timu kama Coastal Union ambayo ishatuamsha. Kama unakumbuka mechi ya ile ya Ihefu. Hasa ukija ukifananisha na kina Coast hao, ina maana leo tupo kwa tahadhari kubwa sana yasije yakatokea yale.
Yasije
Kwa hiyo lengo na nia sisi ni kuhakikisha tunachukua pointi tatu hizi kwa tahadhari ile ambayo ishatukuta matokeo yale tukawa yametukuta mbalali, ndivyo kama tutajisahau pia, maana mpira unakuwaga na matokeo yake pia ya ajabu. Unashangaa umejiandaa hivi, unashangaa mara dakika 90 zimeisha, mara wewe. Kwa hiyo mimi kutokana na matokeo yale na imani leo tutakuwa na tahadhari kubwa sana kwa Coastal Union na kuhakikisha tunachukua pointi tatu dhidi yake. Kwa ubora wa wachezaji wetu na imani tunakwenda kushinda gemu hii, na kocha najua kabisa bado ana kumbukumbu ya timu kama ya Ihefu. Kwa hiyo huyu Coastal Union yeye leo tunakwenda kumtandika si chini, itakuwa ni kama goli tatu, zikikosekana tatu basi 4-1 au 3-0. 4-1 3-0.
Kwenye squad yako nani unaona ana nafasi kubwa ya kuscore siku ya leo katika dimba hili la ugenini
Nikiangalia kwa mechi iliyopita dhidi ya ile mechi dhidi ya mtani wetu, wale akina Clement Mzize, mfano Clement naona kabisa leo anaenda kuanza.
dhidi ya mtani?
Clement, Max kama kawaida, Aziz Ki nahisi anaweza kaanzia benchi, ila kina Clement kina Kibwana leo ndo nafasi wanaweza kaanza kwa ajili ya kupata
Leo Kibwana anaweza kaanza.
leo Kibwana anaweza kaanza, yao anaweza akatokea benchi.
Yao kidogo atulie.
Anaweza akatokea benchi kwa sababu timu yetu mimi naona kabisa sio kwamba eti fulani labda kasajiliwa yeye kukaa tu, tunakuwa tunabadilishana badilishana. Kwa hiyo naiona kabisa wakina Mzize leo anaenda kuscore goli kama mbili, Msonda kama kawaida, na pamoja na Aziz Ki akitokea benchi ana la kwake, Max kama kawaida atatupa naye goli la 4 ambalo hilo moja watajua wao watapata kwa dakika ngapi, watajua wenyewe.
Analakuwa.
Ukiona ni 4 ujue 4-1, ukiona ni 3 basi 3-0. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans, there is no any team can compare with us. Tuko hapa jijini Tanga. Uzuri ya kikosi chetu sasa hivi baba, si walishazoeaga tunakuja eti watavuka sijui reli sijui nini. Sasa kikosi kimekuja kwao. Sasa wapande kule juu kwendo wakahangaike na anga tena.
Waikague vizuri.
Je, wameweka mitego tena kule angani? Watu wametoka Dar es Salaam.
Shwishwa.
Wanatua tu hapa. Sasa hii leo wakijichanganya anaweza yakatokea yale, na kwa matokeo ya mwisho leo yapata Yanga yanafanya hata huyu sasa hivi anapokuja uwanjani anaingia kwa heshima, yani ni kutetemeka muhao muhao.
Mlichokifanya sio kitu kizuri.
Hamsa.
Fanya sio Nimemfungisha virago mzee wa objective.
Kaka Hamsa. Mimi yule naye alikuwa, ila sema yule naye alikuwa mjanja mjanja.
Kwa nini ujanja upi? Alikuwa na wawini ujue.
I'm from Brazilian. Yes, objective coach. No, wewe. Kiko wapi? Watani kiko wapi? Tano ni nyingi. Nasikia wamemsimamisha sijui Chama, wamemsimamisha nani Kapombe, wamemsimamisha Shabalala, wamemsimamisha Saido, wamemsimamisha Inonga. Jamani.
Sasa kama wakisimamisha wote hao timu inakuwa.
Jamani. Ndio mimi nashangaa sasa.
Nikuulize wewe unaisema.
Sasa mimi na wewe sasa tushangae sasa.
Mimi sina taarifa rasmi. Wote hao wakisimamishwa wachezaji watano wote.
Kocha bora eti wa mwezi Oktoba, alafu Novemba anafukuzwa kazi. Wapi na wapi? Nyie mliona wapi? Wewe ulisikia wapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa utapita wapi? Kocha bora wa Oktoba, Novemba anafukuzwa. Alafu Novemba yenyewe haijafika hata robo mwezi, haijafika hata theluthi mwezi. Tarehe 5, tarehe 6, 7 toka. Kweli. Jamani watani, mmemwonea baba wa watu. We kubali wachezaji wako hawana quality. Na sasa hivi wao wenyewe wameshakubali Yanga bingwa. Sasa ni mimi tu nishindwe tu. Wameshakubali. Mpaka waje wakakae sawa kaka. Ngoja leo nimshone kwanza Coast. Nikishamshona hapa ndani ya Mkwakwani Stadium tutaelezana vizuri. Tukishampiga hapa kama ni goli 7 4 3 pwetelea pwete. Baada hapo sasa tunarudi kule, tunaenda kimataifa. Tukirudi, maana sisi tunataka leo tukishampiga huyu tunakaa zetu juu kileleni kama kawaida. Na ulishaambiwa Yanga akishakaa kileleni, wengine mtabaki kusubiri sana, mtabaki kuhangaika sana na mtasubiri sana. Yanga Africans bingwa tena, bingwa wa ligi kuu Tanzania 23-24. I love you Yanga. Mwah.